Na magazeti na Mkatavi TV.
Okay, naam, basi leo ikiwa siku ya Jumamosi yo, jana ilikuwa ni siku ya Mei Mosi, leo ni siku ya Jumamosi na ya Mei tarehe 2 mwaka 2020. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi tunafungua dimba na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti huko michezoni kunasemaje? Kurasa za mbele natujuza kwamba Madrid Baka zavamia dili la Sancho. Okay, kocha afichua kisa kizima, ajibu kusotea benchi. Yanga yafanya balaa Kongo, winga SAC Vita aitoa Simba, asisitiza kituo ni Jangwani. Naam, mambo mazito bado huko EPL. Naam, mastreka wapo. Simba wataka kombe lao TFF. Naam, gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma panatujuza kwamba kubwa kuliko Full Joshua vita vya mwaka. Naam, hao wana masumbu hao, Johnson Joshua hapa na Tyson Fury. Okay. Huyo unasema kwamba gazeti la Habari Leo, Habari Leo gwiji la habari, kurasa za mbele hapa tukilitazama inatujuza kwamba JPM msitumie corona kunyanyasa watumishi. Naam, JPM huyo, serikali yaja na unafuu wa kodi. Aha. Mahiga ni kilio kila kona. Habari picha yapo na Benjamin ikiwa hapa na rais wa nyuma Kikwete hapo akiaga kiweza kuaga mwili hapo. Na gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Yanga yaongezwa kodi, na kocha Stars awavaa mawakara. Gazeti la Nipashe hapa kurasa za mbele inatujuza kwamba Dr. Reginald Mengi, his regents lives on. Na napendeza. JPM corona isiwe sababu wafanyakazi kunyanyaswa, asisitiza atasimamia maslahi yao, agusia balaa hilo ba la corona hilo. Okay, wabunge Chadema wakimbia bungeni, Rais Magufuli, mabarozi wamlilia Waziri Mahiga. Na hayati huyo buriani kwa sasa. Gazeti la Nipashe pana michezo hapa inajuza kwamba Dr. Reginald Mengi, mwasisi wa klabu kujiendesha kisiasa kisasa, Yanga yakubali kuyafanyia kazi ikiwa imepita miaka 26, huku watani zao Simba tayari wameanza. Naam, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kwenye habari hapa nasema kwamba ndoto ya Jaji Agustino Ramadhani yatimia kipindi cha COVID-19. Okay, bado tuko na gazeti la Mwananchi kurasa za mbele nasema kwamba wamlilia Mahiga 1945 mpaka 2020. Dr. Mahiga amefariki akiwa katika makazi yake Dodoma. Okay, wabunge wa Chadema wakimbia corona bungeni, wajikarantini Dodoma. Okay, wajikarantini wako wao wameenda kujikarantini, nao inapendeza. Hizi ndizo sababu kutofuta ligi kuu. Hilo Mwananchi kurasa za nyuma panda michezo na burudani hapo. Msuva sadaka juhudi zimefikisha Moroko. Zimenifikisha Moroko. Huyo ni Msuva yo. Naam. Gazeti la Tanzania fikra ya kinifu Tanzania, fikra ya kinifu siku ya Jumamosi kurasa za mbele inatujuza kwamba dunia yamlilia Balozi Mahiga, Rais Magufuli, Umoja wa Mataifa, barozi za Canada, Sweden, Ufaransa, China wasikitishwa na kifo chake. Wapinzani wa msifu kwa wema kutojiwekeza, wasema alikuwa tofauti na wengine. Utapata katika ukurasa wa 3. Magufuli, wafanyakazi pigeni kazi, msitishwe na corona. Okay, wabunge Chadema wajiweka karantini siku 14. Okay, gazeti la Tanzania ilo upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba ligi kuu Ureno kuendelea miezi 30. 3-2 za Simba bado za muwazisha Shua Boy. Yanga kuepuka usajili wa Mbwembwe.
Okay, mambo usajili hayo. Twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa za mbele hapa inajuza kwamba serikali yakemea televisheni Kenya kupotosha kuhusu corona. Serikali yo, msitumie salamu za Mei Mosi yo, msitumie corona kigezo kuwanyanyasa wafanyakazi. Ujumbe wa JPM asema kwamba yeye anawatakia wafanyakazi wote wa serikali ya umma na binafsi maadhimisho mema ya Mei Mosi katika siku hii adhimu. Anawasisitiza kufanya kazi kwa bidii na weledi na uzalendo kwa manufaa ya taifa. Okay, asante Rais. Gazeti la Jamvi la Habari kurasa za nyuma panajuza kwamba Yanga ya mkana Juuko Murshid na Albunus awataka wanachama watulie, wadhamiria kuunda kikosi imara cha kushinda mataji msimu ujayo. Okay, gazeti la Uhuru hapa tukitazama kurasa za mbele tunajuza kwamba mshtuko kifo cha Balozi Mahiga. Okay, habari picha hii hapo. JPM azungumzia usimamizi maslahi ya wafanyakazi. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inajuza kwamba Red JD kuibuka na staili mpya. Red JD kuibuka na staili mpya kwamba leo ni siku ya tatu kutumia kikombe kimoja cha maji ya moto na limao. Mchana tango moja zima na kula na yogurt tupu. Aha, mwanadada huyo katika kujiprotect. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwenye habari, Asas yakabidhi mtambo wa kutakasa mwili. Asas yo. Okay, kwenye habari bado tuko amesema waziri aendesha kikao na mtoto mgongoni. Kwenye michezo, Mbwana Samatta awapongeza madaktari wauguzi wa corona. Inapendeza. Hapa bado tuko kurasa za mbele, Tanzania Daima, sauti ya watu, anatujuza kwamba Chadema yaweka wabunge wake karantini. Mbowe atoa ushauri mwingine mzito kwa Spika Ndugai. Naam. Hapa habari picha hapa inatujuza kwamba nenda Balozi Mahiga ni pigo lingine kubwa kwa taifa. JPM, wabunge wamlilia taasisi za kimataifa, mabalozi watuma salamu zao. Taifa utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa anasema kwamba mahakama kuandaa utaratibu kumuaga Jaji Ramadhani. Okay, Sugu ashangazwa virusi vya korona kuchukuliwa kawaida. Sugu yo ashangazwa virusi vya korona kuchukuliwa kawaida. Babu miaka 70 matatani kwa kuiba mke wa mtu. Okay, na gazeti la Tanzania Daima pa kurasa za nyuma pande michezo na burudani natujuza kwamba pigo soka la wanawake, Dr. Tamba afariki dunia. Okay, Samatta saruti kwa madaktari wauguzi wa corona. Mbwana Samatta amewasifu wakunga wauguzi. Idi Nado Ayota Simba Sport Club. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi kabisa tulivu, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuletea siku hii ya leo. Naam, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, kibonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV, habari za kiuchumi, kisiasa, michezo na burudani. Habari zote utazipata hapa hapa. Naam, kwa hiyo kazi yako tu wewe ni kuweza kunibonyeza hapo uweze kunifuatilia ili uweze kupata habari zote hizi kiundani zaidi na kifasaha. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau kuchukua tahadhari juu ya ili gonjwa la corona COVID-19 imekuwa ni tishio. Na bila kusahau hizi mvua zinazoonyesha hapa na pale, wakazi wa mabondeni, basi kuweza kuchukua tahadhari mapema kutoka maeneo kama hayo, kutoka sehemu zingine ni kuweza kuipisha hii mvua. Naam. Basi mimi sina mengi kuweza kupotezeni muda wenu, nawatakieni asubuhi njema kabisa iliyotulia na tulivu mwanana.